Kinabii litimie kwenye maisha yako. Tunaandika mambo mawili, maandiko mawili, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 22:9-10, alafu Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 14. Ukishaandika hayo maandiko unaweza kunisikiliza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 22:9-10 na Wafalme wa Kwanza sura ile ya kwanza kabisa kuanzia mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naomba usikilize. Kila mtu katikati yetu kuna neno la kinabii ambalo anatembea nalo. Na hiyo neno la kinabii ambalo anatembea nalo limebeba kusudi fulani la Mungu juu ya maisha ya huyo mtu ambaye anatembea na hilo neno la kinabii. Narudia tena, kila mtu katikati yetu ana neno la kinabii ambalo anatembea nalo, na hilo neno la kinabii limebeba kusudi fulani la Mungu juu ya maisha ya huyo mtu ambaye anatembea neno la kinabii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa lugha nyingine inamaanisha kuna neno lilitoka katika kinywa cha Mungu ambalo linahusu maisha yako, ambalo hilo neno linatakiwa litimie kabla haujaondoka chini ya jua. Hili neno inawezekana lilitamkwa na mtume, lilitamkwa na nabii, lilitamkwa na mwinjilisti, lilitamkwa na mchungaji, lilitamkwa na mwalimu, lakini maadamu wakati anakutamkia lilikuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu, ni neno la kinabii kutoka kwa Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Inawezekana lengine halikutoka, lakini wakati uko katika ndoto, wakati uko katika maono, au uko katika uwepo wa Mungu, kuna jambo fulani Roho Mtakatifu alizungumza na wewe na ukasema kabisa, huyu ni Mungu amezungumza na mimi. Hilo ni neno la kinabii.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa kuna watu wengi wako mahali hapa, kuna vitu Mungu alizungumza nao, lakini wanaona siku zinazidi kukatika, siku zinazidi kusogea, au yale mambo bado hayajatimia katika maisha yao. Hicho ndio kitu ambacho tunashughulika nacho leo.
Amen.
Nasema kile ulichokiona katika ulimwengu wa roho utakiona katika ulimwengu wa mwili. Kama ulitamkiwa neno la kinabii na mtumishi yoyote, ili mradi ni njema, kabla hujaondoka chini ya jua litakwenda kutimia katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wakati fulani wanaona Mungu kama ni muongo, kwa sababu yale mambo ambayo alisema na wale watu binafsi kupitia watumishi wake wanaona hayajatimia katika maisha yao. Kwa hiyo wanaona kama vile Mungu kuna wakati huwa anasema uongo. Sasa nataka nikufundishe namna ya kulazimisha neno la kinabii liweze kutimia kwenye maisha yako.
Amen.
Sikiliza, kuna vitu vinahitaji kulazimishwa.
Amen.
Ni jambo moja kutamkiwa neno la kinabii na jambo lingine lile neno kutimia kwenye maisha yako.
Amen.
Katikati ya kutamkiwa lile neno la kinabii na katikati ya kupokea ule muujiza wako ambao umebebwa na neno la kinabii, kuna sehemu yako ya kufanya ili uweze kuona neno la kinabii likitimia katika maisha yako.
Amen.
Hapo ndio kuna kulazimisha. Ukikaa ukistarehe bila kulazimisha, bila kupambana, unaweza ukaondoka chini ya jua hujaona yale mambo yakitimia. Mungu atusaidie sana. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja, akaniambia, baba, kuna mtumishi alinipa neno la kinabii, Yaani yeye lengo lake hapo anataka kumwambia huyu hakuwa mtumishi wa Mungu, alitabiri uongo. Ndio alichokuwa anakitafuta. Mungu atusaidie sana. Nikamwambia hata mimi mwanangu nikitazama naona hivyo hivyo mwezi wa 11 utaolewa. Akaniambia sasa inakuwaje? Mbona hata mchumba sina? Na huu ni mwezi wa 10. Nikamwambia kupokea neno la kinabii ni neno moja, jambo moja, na kutimia ni jambo. Nikamwambia huyo nabii aliyotabiri akamaliza kazi yake. Yeye amesema kile alichopokea kutoka kwa Mungu. Sasa kazi imebaki kwako na Mungu ili upokee muujiza wako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikamfundisha maombi ya kulazimisha. Nikamfundisha maombi ya kulazimisha. Akaingia kwenye maombi. Akasema nimemwona kijana fulani amevaa sare za jeshi. Nikamwambia yes, mume wako atakuwa ni mwanajeshi. Kwa hiyo mume wako atakuwa ni mwanajeshi. Aliambiwa mwezi wa 11. Mwezi wa 12 akapata mchumba wa mwanajeshi. Akaja akaolewa mwezi wa pili. Na pia alimwambia aolewa mwezi wa 11. Kwa hiyo aliyechelewesha muujiza wake sio nabii, ni yeye mwenyewe alichelewesha ule muujiza wake. Hakuchukua hatua mapema. Kitu gani nazungumza? Kuna vitu vingine mpaka vilazimishe katika ulimwengu wa roho ndivyo viweze kutokea katika ulimwengu wa mwili.
Amen.
Ndio maana wale waliotutengenezea magari yale ambayo yanapotea potea sasa siku hizi ya zamani, wameweka gia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Katika hizo gia kuna gia ya kulazimisha, gia ya nguvu kuliko zote. Haijalishi mlima utakuwa mgumu kwa gia namba 5, inawezekana ukawa mgumu kwa gia namba 4, kwa gia namba 3, kwa gia namba 2, lakini ipo gia ya kulazimisha, gia namba 1, ambayo gia namba 1 ikiwekwa lazima gari litapandisha mlima kwa sababu imelazimisha.
Amen. Yes.
Leo nataka kuachilia nguvu ya kulazimisha huo muujiza wako ambao ulisubiria siku nyingi. Kuna neno la kinabii limetamkwa juu ya maisha yako ya kwamba utakuwa kichwa, ya kwamba nyota yako itang'aa, ya kwamba utakuwa mshindi.
Amen.
Lakini unaona hayo mambo hayatokei. Nimekuja kuungana na wewe siku ya leo ili tulazimishe, ili tulazimishe, ili tulazimishe, na hakika utaona yakitimia kwenye maisha yako.
Amen. Yes. Amen.
Na mambo lazima yalazimishwe.
Amina.
Okay, Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile 22:9-10. Ama anaweza kusoma haraka, soma.
Tazama utazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele ya adui zake pande.
Sikiliza unabii, sikiliza unabii. Ehe.
Nirudie.
Rudia. Unabii huo.
Tazama utazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele ya adui zake pande zote, kwani jina lake litakuwa Sulemani. Nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zake. Huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, naye atakuwa mwanangu, nami nitakuwa babaye, nami nitakifanya imara milele kiti cha ufalme wake juu ya Israeli.
Hebu nisikilize. Sulemani huyu mfalme ambaye tunamzungumzia, tunamzungumza sana leo, ambaye alitokea kuwa maarufu sana katika Israeli, Sulemani alitolewa unabii hata kabla hajazaliwa. Hebu sema hata kabla hajazaliwa.
Hata kabla hajazaliwa.
Wakati baba yake Daudi anatamani kumjengea nyumba Bwana, Mungu alimkatalia kwamba wewe utajenga nyumba, lakini kuna mtoto utakayemzaa, huyu ndiye atakayejenga nyumba yako. Kwa hiyo hata kabla hajazaliwa, Suleiman alibeba neno la kinabii, alishatabiriwa.
Amen.
Kwa maana kuna mambo yako ambayo Mungu alishatengeneza hata kabla hujatoka tumboni. Tazama utazaliwa mwana. Angalia unabii. Yaani hauna dosari. Tazama utazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami Suleiman. Suleiman maana yake ni utulivu. Kwa unabii ulitoka na jina kabisa. Ataitwa Suleiman kwa sababu nitamstarehesha pande zote. Aya. Nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zake. Huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, naye atakuwa mwanangu, nami nitakuwa babaye, nami nitakifanya imara kile kiti cha ufalme wake juu ya Israeli. Hebu nifuatisha. Sema, nami nitakifanya imara
Nafanya imara milele
milele kiti cha ufalme wake, kiti cha ufalme wake juu ya Israeli.
kiti cha ufalme wake, kiti cha ufalme wake juu ya Israeli.
Suleiman hakuwa mfalme kwa bahati mbaya. Mungu alishamtabiria kwamba atakifanya imara kiti cha ufalme wake milele juu ya Israeli. Kwa hiyo mtoto hajazaliwa, lakini neno la kinabii limeshatangulia kwamba kuna mtoto atazaliwa, na huyo ndiye atakayekuwa mfalme wa Israeli baada ya Daudi baba yake, atakuwa mfalme. Kwa Suleiman anazaliwa tayari, anazaliwa ana neno la kinabii.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Mungu alishatabiri kwa kinywa cha nabii Nathani kwamba huyu ndiye atakayempokea baba yake Daudi, ndio atakuwa mfalme baada ya Daudi. Ana unabii, hana unabii?
Nabii.
Angalia kilichotokea. Nakusomea sasa Wafalme wa Kwanza. Twende Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 14. Sasa kusoma.
Ndipo Nathani akamwambia Bathsheba mamaye Sulemani akasema, je, ukusikia ya kuwa Adonia mwana wa Hagiti anamiliki na bwana wetu Daudi hana habari? Haya basi, nikupe shauri tafadhali, upate kuiokoa roho yako na roho ya mwanao Sulemani. Enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi ukamwambie, je, hukuniambia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu cha enzi? Mbona sasa anamiliki Adonia? Tazama, wakati ule utakapokuwa katika kusema na mfalme, mimi nami nitaingia nyuma yako na kuyahakikisha maneno yako.
Angalia kilichotokea. Hapo Suleiman tayari ana neno la kinabii siku nyingi kabla hajazaliwa. Ndipo Nathani akamwambia Bathsheba mama ya Suleiman, akasema, je, hukusikia ya kuwa Adonia mwana wa Hagiti anamiliki na bwana wetu Daudi hana habari? Yaani aliyekuwa mfalme hapa sio Sulemani, Adonia ndio amekuwa mfalme. Unaelewa? Kinyume na unabii. Haya basi nikupe shauri, nabii anashauri. Tafadhali upate kuiokoa roho yako na roho ya mwanao Sulemani. Enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi ukamwambie, je, hukuniambia mimi mjakazi wako wewe mfalme bwana kusema hakika yake Sulemani mwana wangu atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu cha enzi? Mbona basi anamiliki Adonia? Hebu sema, mbona basi anamiliki Adonia?
Mbona basi ananimilikia dunia?
Tazama, wakati ule utakapokuwa katika kusema na mfalme, mimi nami nitaingia nyuma yako na kuyahakikisha maneno yako. Wakati Sulemani anatembea na neno la kinabii ya kwamba atakuwa mfalme baada ya Daudi, na bahati nzuri Mungu alikuwa amemweka hai nabii yule ambaye alikuwa ametabiri. Cha kushangaza, wakati Daudi yupo kitandani anakaribia kufa, yu mgonjwa, akainuka mtoto mwingine wa Daudi anaitwa Adonia. Adonia ndio akajitangaza, akakusanya watu akapiga mbiu, alafu akajitangaza yeye kuwa ndio mfalme wa Israeli. Si unaelewa?
Amen.
Si unaelewa?
Amen.
Unabii umetoka, Suleiman ndiye anamiliki. Lakini wakati Daudi anakaribia kufa, anainuka mtoto mwingine tofauti na Suleiman ambaye hana neno la kinabii, lakini amejitangaza kuwa mfalme na akamiliki. Nabii Nathani aliposikia akasema, kwa sababu mimi ndio nilitabiri, hapa nitaonekana nabii wa uongo. Akamfuata mamake Suleiman akamwambia, mama, je, hujasikia habari ya kwamba Adonia ndo anamiliki? Hebu nenda haraka kwa mfalme, hata kama hajakata roho umuae. Mwambie wewe uliniambia ya kwamba mwanangu Suleiman.
Ilitangulia kwako. Lakini kuna wakati Adonia anasimama juu ya ule unabii wako. Kwa hiyo kuna jambo ambalo litamkiwa na mtumishi wako, kuna jambo uliliona katika ulimwengu wa roho, kuna vitu ambavyo Mungu alikuahidi atakutendea, lakini hujaviona kwenye maisha yako. Huyo ni Adonia amesimama juu ya unabii wako, na leo nimekuja kumshughulikia huyo Adonia. Kila Adonia aliyesimama kwenye unabii wako atashindwa katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Mbona anamiliki Adonia wakati unabii ulitoka kwa habari ya Sulemani? Mtumishi alisema na wewe ya kwamba kwenye familia yetu wewe ndio utakaa na wewe ndio utakusujudu na kupiga magoti, lakini siku zinakwenda unaona wewe ndio unadharaulika. Huyu Adonia tunamuua leo katika jina la Yesu, na heshima yako inakuja.
Ndio kwa jina.
Una neno la kinabii ya kwamba huduma yako itakuwa isivyo ya kawaida, lakini siku zinapokwenda ndio unaona huduma yako inashuka chini. Kuna Adonia amesimama juu ya unabii, lazima aanguke katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mambo ni lazima yalazimishwe.
Yes.
Nathani nabii alilazimisha, wakamwendea Daudi wakamwambia haiwezekani, unabii ulitoka juu ya Sulemani, na nabii alimwambia mama, utakapokuwa unasema na mfalme na mimi nitaingia kuthibitisha unabii wako. Wakalazimisha. Mfalme akasema sawa, mwite Sadoki kuhani, waite watu wengine, mpandisheni mwanangu Sulemani kwenye nyumba, mkampake mafuta, mkapige mbiu, mkatangaze Sulemani ndio mfalme wa Israeli. Haya yalitokea baada ya mama yake Sulemani na nabii Nathani kulazimisha.
Amen.
Leo tunalazimisha katika jina la Yesu. Mbona Adonia anamiliki? Haiwezekani. John anasema kwa kinywa chake ya kwamba nitamuoa Grace, alafu kwenye harusi anakuja kuolewa Vanessa. Huyo ni Adonia amesimama.
Amen.
Tunamng'oa katika jina la Yesu. Kama mwanaume alitamkia Frida ndio ataolewa, Frida ndio ataolewa sawa sawa na unabii.
Amen.
Tunamshughulika Adonia katika jina la Yesu. Kuna vitu unagombana na Mungu, unasema labda ulikuwa ni unabii wa uongo, mbona hili jambo halijatimia? Wakati mwaka unaanza, kuna vitu vitamkiwa kwamba mwaka 2017 utalipokea. Januari chini, Februari chini, Machi chini, Aprili chini, Juni chini, Julai chini, Agosti chini. Huu sasa tunaingia wakuu chini, mwaka unakaribia kuisha. Nasema ni Adonia amesimama.
Amen.
Lazima tulazimishe katika jina la Yesu. Kuna mambo mpaka yalazimishwe. Neno la kinabii linapotoka kwako, sio wakati wa kukaa mguchu, ni wakati wa kujipanga kuhakikisha hili neno lazima litimie katika maisha yako.
Amen.
Ukikaa mguu juu, Adonia anajitokeza anasimama katika ile nafasi, alafu unaona mambo yanaenda Joseph. Lakini leo hakuna news. Tutasimama kama alivyosimama Nathan, alivyosimama mama yake Sulemani, akaurudisha unabii mahali pake. Aliyepewa neno la kinabii ndio akamiliki. Njia tatu, andika njia tatu za kulazimisha neno la kinabii litimie katika maisha yako. Njia tatu za kulazimisha neno la kinabii litimie katika maisha yako. Njia tatu za kulazimisha neno la kinabii litimie katika maisha yako. Njia tatu. Njia ya kwanza. Njia ya kwanza, maombi ya kulazimisha.
Njia tatu za kulazimisha neno la kinabii litimie katika maisha yako. Njia ya kwanza, maombi ya kulazimisha. Andika maandiko haya alafu utanisikiliza. Yohana 21:18 hadi 20. Yohana 21:18 hadi 20. Alafu na Matendo 12:1 hadi 11. Wewe rekodi, tutasoma baadaye, piga rekodi. Njia ya kwanza, maombi ya kulazimisha. Yohana 21:18 hadi 20. Matendo 12:1 hadi 11. Yohana 21:18 hadi 20. Matendo 12:1 hadi 11. Maombi ya kulazimisha. Unisikilize. Kuna vitu vyako vingi sana vimekwama hapa katikati katika ulimwengu wako. Unajua kuna miujiza iko tayari, kuna vitu vya watoto wa Mungu viko tayari. Nimesema usifungue Biblia, sikiliza. Kuna miujiza iko tayari, kuna vitu vingi vya watoto wa Mungu viko tayari, vimekwama hapa katikati, vinasubiria tu nguvu ya maombi ya kulazimisha ili vitokee kwenye maisha ya watoto wa Mungu. Au nikupe changamoto. Unaelewa habari ya kuzaliwa kwa Yesu? Nabii Isaya alitabiri miaka 700 hata kabla Yesu hajazaliwa. Unafahamu? Yaani Yesu hajazaliwa miaka 700 kabla, nabii alishakwisha kutabiri. Na ni Mungu mwenyewe alishasema mtoto atazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Okay. Kwa nini Mungu aliwainua kina Ana binti Fanueli ambaye mjane kazi yake anakaa hekaluni anaombea kuhakikisha kwamba Yesu anazaliwa? Naelewa? Mungu pamoja na kwamba Mungu mwenyewe tabiri, bado alimuinua Ana binti Fanueli. Yuko hekaluni anaomba kuhakikisha Yesu anazaliwa. Mungu alimshuhudia Simeon ambaye siku zote alijua kwamba mimi sitakufa hadi nimuone huyu mtoto anazaliwa. Akawa anaomba anaomba. Siku ile amemwona Yesu amemshika hivi, akasema sasa Bwana waruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Unaelewa? Walikuwa wanafanya maombi ya kulazimisha ule unabii utimie. Kwa hiyo yale mambo ambayo Mungu alisema na wewe yapo kwenye ulimwengu wa roho na ni lazima yatokee, yanasubiria maombi yako ya kulazimisha. Utakapochukua hatua ukasema sikubali, sasa naungana na Paulo aliyosema, hatimaye ndugu, mzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha za kimungu mpate kuzipiga hila za shetani. Ukaamua kupambana na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya, hakuna namna